Mara baada ya kumalizia kwa mchezo, tuko na kocha Seleman Matola. Umeridhishwa na performance ya kikosi siku ya leo?
Nafikiri nimeridhishwa. Ukiangalia Kotoko sio timu rahisi, ni timu ngumu na ndio mabingwa wa Ghana. Kwa kweli wachezaji wameperform na tumeweza kupata magoli 4 kwa timu kama Kotoko, sio rahisi. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumewatuma wakakifanya.
Ikiwa ni mwanzo kabisa wa msimu, mchezo huu haswa ama michezo hii ya kirafiki, kama benchi la ufundi mmelenga lipi haswa kwa kikosi?
Haki kubwa kwanza, cha kwanza ni mwalimu kumpa nafasi ya kuweza kujua kuangalia wachezaji wote katika game kama hizo. Ukiangalia game tulizocheza nyumbani kuna wachezaji ambao kupata nafasi. Tumekuja na kikosi ambacho kuna wachezaji wengine ambao wako national team. Kwa hiyo mwalimu imempa nafasi kubwa sana ya kuweza kuangalia wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na kuweza kujua sasa ni yupi na nani naweza kumtumia kwenye sehemu gani. Lakini kingine kinatupa picha kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Ukiangalia Kotoko ni timu ambayo iko juu ya Bata Bullet ya Malawi. Ukiangalia Al Hilal tunacheza nao kesho kutwa. Kwa hiyo nafikiri ni inatupa mazoezi mazuri kabla ya kucheza club champion.
Na kwenda kwenye michuano ya kimataifa, pengine Asante Kotoko, Al Hilal, mmeona ni kipimo sahihi kwa ushindani mnaenda kukutana nao?
Kipimo sahihi kabisa kwa sababu kicomplete timu ambayo tunaenda kuanza nazo na timu tunazocheza nazo huku ni Al Hilal, Kotoko wako juu ya Bata Bullet. Kwa sisi kwetu tunaona ni kipimo sahihi kabisa.
Na mimi ni kushukuru sana mwalimu na nikutakie maandalizi mema ya michuano inayofuata.
Asante sana.